Unaweza ukapewa nafasi na hiyo nafasi uliyopewa ikaleta vita ya kimiungu katika maisha yako. Na jambo hili Mungu akupe neema ya kuelewa ni kitu gani Mungu anaongea hapa, na nitaenda taratibu mno. Tulipoangalia kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 7, tuliona jinsi ambavyo Musa na Haruni wameingia kwa Farao na wakabwaga ile fimbo ikawa nyoka, na wale waganga nao wakachukua fimbo zao wakazibwaga zikawa nyoka. Ninachotaka uone hapa, tayari sasa ni vita ambayo inapiganwa kati ya miungu ya Misri na Mungu aliye hai. Kwa sababu Farao yeye Musa kwa neno la Bwana ile fimbo imekuwa nyoka, lakini na waganga nao kwa uganga wao fimbo imekuwa nyoka. Maana yake wanapigana, inaendelea vita ya kimiungu katika ulimwengu wa roho. Farao amepewa kiti fulani na Musa amepewa kiti na Mungu wake aliye hai kuhakikisha ya kwamba hao watu wanatoka huku Misri wanaelekea Kanaani ambapo nimewawekea maziwa na asali, lakini wanafika wanakutana na vita ya kimiungu. Vita ya kimiungu iliyoko inaendelea pale ndani kati ya miungu ya Misri na Mungu aliye hai. Mungu alianza kuonyesha ushindi alipo wale nyoka wa Farao walipomezwa na yule nyoka wa Haruni. Ushindi ulianza kuonekana pale. Lakini nachotaka ukione, vita ile ilipiganwa kwa muda fulani, lakini pamoja na nyoka wa Musa kumeza nyoka wa Farao, Farao moyo wake bado ukawa mgumu. Maana yake ile vita ya kimiungu haikuleta majibu kwa jinsi ya mwili, haikuleta majibu ya wana wa Israeli kutoka kule Misri. Bado waliendelea kung'ang'aniwa. Angalia sasa kilichotokea. Ile vita ya kimiungu ilihama ikulu ya Farao ikahamia kwa Wamisri wote. Badala ya Farao kupambana, miungu ya Misri kupambana na Mungu aliye hai, ikahamishiwa ile vita katikati ya Wamisri wote. Wanaamka asubuhi wanashangaa, tayari maji yote ni damu. Hawana taarifa. Mwambie jirani yako hawana taarifa. Ni miungu tu inapigana huko, anapigana Mungu aliye hai kati ya Mungu aliye hai na miungu ya Misri. Wamepambana, majibu hayajapatikana, kimehamia kwa jinsi ya mwili. Na hii inatokea, ni hatari sana kwenye maisha ya mtu. Unaweza ukapewa nafasi ukaenda kukaa kwenye hiyo nafasi, lakini ulivyokaa kile kiti kimekabidhiwa kwa Mungu mwingine, na wewe ukaja na Mungu wako. Kabla hujakiombea kile kiti, kumkabidhi Mungu wako akimiliki kwanza. Utakapokaa pale, lazima vita ya kimiungu itoke. Na ile vita ya kimiungu isipoleta majibu rohoni, inaleta mwilini.